Mambo.
Poa fresh.
Salama, si wewe.
Kama kawa kabisa.
Ya, mimi ni mzima.
Sema.
Lakini samani kakangu, hii ndio Kongwa?
Hii ndio Kongwa.
Sijapotea.
Hujapotea.
Sasa kakangu, mimi ni mgeni. Sijui pa kuingilia pa kutokea. Kwa nilivyokuona wewe, nikajua fika nitafika sehemu husika. Nilikuwa nahitaji nifike sehemu husika ambao wageni wakishafika ni sehemu ya kwanza kufika, ninamaanisha uongozini kakaangu.
Kuhusu swala hilo usio na shaka nalo, nitakupeleka kwa sababu nilikuwa naenda hapo kwa Rashidi Bangulu hapo mbele, nitakufikisha hadi kwa mtendaji pale. Basi tumemaliza dadangu.
Isee, asante sana kakaangu.
Au sio? Twende dadangu. Maisha ya da, mimi nimekaa sana.
Ulikaa. Sehemu gani?
Nimekaa sana Kinyerezi pale. Hodi hapa jamani.
Karibu.
Asante sana. Asante sana. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo mtendaji.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Bwana mtendaji, nimemleta mgeni. Huyu mgeni nilikutana naye njiani, nilikuwa naenda safari zangu. Kwa hiyo alinifahamisha kwamba yeye ni mgeni katoka Dar es Salaam.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Loveness.
Loveness. Dar es Salaam umetokea sehemu gani?
Nakaa Dar es Salaam, Kigogo, maeneo kule ya msikiti wa Kidukuzi.
Kwa hiyo umekuja huku Kongwa kufanya nini?
Hichi kijiji nimepata sifa zake nikiwa Dar kwamba ni maarufu sana kwa kilimo cha mpunga. Kwa nikaamua kuja huku ili niweze kuanzisha kilimo cha mpunga.
Ili uweze kuanzisha kilimo cha mpunga. Sawa, sasa umenikuta niko nyumbani. Wageni huwa wanavyoingia katika kijiji chetu huwa mara nyingi wanafikia ofisini. Lakini nadhani kijana wetu hapa amekuleta hapa nyumbani sio vibaya. Ila mimi na kushauri kesho uweze kufika ofisini, na kabla ya kufika ofisini nadhani atakukutanisha na mwenyekiti wa kijiji chetu. Utatoa maelezo kule, alafu nitapata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji, na baada ya hapo tutakusajili katika daftari la wanakijiji. Sawa? Sawa kijana? Tamuelekeza kwa mwenyekiti wa kijiji.
Mtendaji, wacha sasa tuondoke.
Unajua wewe, nilikwambia toka mwanzo, nilikwambia toka mwanzo kabisa. Mchezo ambao unaofanya wa kipumbavu. Na siku zote nakwambia wewe bwege dumunzi unaniona mimi pimbi. Sasa leo amekukuta na utalipa mwenyewe iko kitu ambacho unachokitaka. Na mimi nikizungumza kitu gani unaniona mimi bwege bwege bwege. Ndio iko ambacho ulichokosea leo. Ulipe, ulipe. Mimi siwezi kulipa kitu chochote.
Karibu mgeni.
Samahani kidogo. Subiri basi, mimi nitakusaidia mawazo. Mawazo nailazimisha vitu kwa mawazo. Usije kunilazimisha ushauri, nimekwambia subiri kwanza.
Vipi brother?
Safi.
Shikamoo.
Marhaba.
Kaka, huyu ni mgeni. Mgeni huyu anahitaji hifadhi, tumetoka kwa mtendaji hapa. Kashamuelewa tayari.
Kwa hiyo mtendaji yeye kakuelekeza moja kwa moja kwamba ukifika kwa kakako yeye atamaliza kila kitu, kwamba kiasi gani kila anayekuja hapa kijijini Masumbuko unampokea na kumleta hapa nyumbani, unampokea na kumleta hapa nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe huyo mtendaji kakuelekeza umlete hapa kwangu, si ndio?
Hapana, mimi ndo nimemsaidia huyu mgeni.
Masumbuko, unaweza ukaniletea watu ambao wakahatarisha maisha yangu. Masumbuko. Binti,
Abe,
unatokea wapi?
nimetoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kubwa sana, zungumza Dar es Salaam kubwa sana.
Nimetoka Kigogo.
Kigogo. Jina lako nani?
Naitwa Loveness.
Love. Hapa kijijini wewe umekuja kufanya nini hapa kijijini hapa?
Hapa nimekuja kwa shule ya kilimo maana nimepata sifa hichi kijiji kwamba kinajishughulisha sana na kilimo cha mpunga.
Sana sana. Sana sana.
Ya ndo nikaamua kuja huku na kuanza maisha ili niweze kuna mimi kukidumisha kilimo cha mpunga.
Sasa wewe mbona umekuja peke yako, hujakuja na mwanaume wako, labda mume, mpenzi, mchumba?
Bado sijabahatika kumpata.
Kwa hiyo nikusaidie nini binti?
Nilikuwa nahitaji hifadhi ya mara moja.
Basi Masumbuko, nikushukuru tu. Yaani karibu sana, karibu sana, karibu sana, kwamba unajua mimi ni binadamu, lazima niwe nauliza vitu kwa sababu binadamu siku hizi wamebadilika sana.
Asante.
Naweza nikaweka ndani kumbe malaika mtoa roho kaja kwa umbo la wewe kuja kunitoa roho yangu. Maisha matamu zaidi ya kila kitu. Wewe Masumbuko, wewe ulikuwa unalala huko. Kwa vile kaja mgeni sasa hivi na wa kike, wewe unatakiwa huku utoke ukalale kule, huyu alale huku ambapo ulipokuwa unalala. Tumeelewana vizuri? Msaidie begi lake, nenda kamuonyeshe chumba ambacho anachotakiwa kulala yeye.
Binti Loveness, hapa Kongwa tuna utaratibu wetu wa uchangiaji wa maendeleo ili upewe maeneo ya kilimo cha mpunga unachokusudia kufanya,
Sawa.
na gharama yake ni shilingi 5,000.
Sawa mwenyekiti. Kwa kuwa mimi ni mgeni wa hichi kijiji na sijui hizo taratibu, utanisamehe kwa leo. Ila naahidi kumpatia Mr. Masumbuko kesho atakuletea huo mzigo wako.
Hilo halina tabu, Masumbuko ni vijana wetu.
Sawa mwenyekiti.
Karibu sana.
Lakini mwenyekiti, nilikuwa naomba msaada mmoja kunisaidia.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nahitaji chumba na mimi hiki kijiji ni mgeni. Naomba unisaidie ili niweze kupata chumba cha kuishi mimi.
Hilo linawezekana. Vyumba vipo vya kutosha.
Sawa mwenyekiti. Asante kwa ushirikiano.
Kweli mwenyekiti.
Asante.
Kaka. Kweli tulipoenda tumefanikiwa na pia nimefurahi sana, nimekubaliwa kuwa mwanakijiji wa hichi kijiji cha wapi vile?
Kongwa.
Kongwa. Yaani nafurahi sana kakaangu. Na pia kuhusu chumba, ameniambia nimwachie yeye. Yeye ndo atasimamia na ikiwa tayari ataniambia.
Kwa hiyo umemwambia kuhusu swala la chumba?
Ya, nimeongea naye.
Chumba uliongea naye?
Nadhani nitakuacha kakaangu hapa.
Usijali bwana, hapa wewe kwako ujisikie huru. Wewe hata ukitaka kukaa miaka 3, 7, 10 mpaka pale utakapokuwa umepata nafasi kwamba Na shughuli zako za kilimo ni wewe tu mwenyewe. Na usisahau kabisa kwamba mimi sina mke. Sina mke kabisa.
Lakini hapa ni kwangu.
Sana. Kwako.
Ehe, muda wote nitafika na hapo gengeni hapo. Nitakuwa nauza uza tena naendelea.
Sawa bwana, hapa nyumbani, ila nasisitiza sana sina mke mwenzako, sina mke.
Pigana vita mimi. Pigana vita nyingi sana. Pigana vita dunia. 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 Dunia.
Wewe.
Dunia.
Wewe nitakuumiza. Yaani kitu ambacho nitakuja kuonesha kitu ambacho akieleweki hapa. Wewe unajua nyanya zimepanda bei. Yaani nalima kwa tabu, nanunua kwa tabu hapo.
Piga mimi nitakuwa.
200 ambayo ulochukua.
Yo.
Na Masumbuko. Na kipindi nakwambia ukae gengeni hapa Masumbuko. Marbuku, Facebook, Tango. Masumbuko. Masumbuko. Njoo bwana. Aha. Alafu mimi nakuita unasema blaza ananisumbua, blaza ananisumbua. Hivi unaona mimi nakushobokea sana wewe. Si ndio? Alafu mfumo wa kutumia sabuni mimi umeanza lini?
Niambie basi. Niambie basi hiyo shida yako. Sasa kama ni sabuni si ungeniambia nitoke nayo tu.
Wewe koma wewe, sabuni ya kwako ya kwangu mimi. Tumeanza kutumia lini sabuni?
Sasa tunatumia wote au?
Kanipe sabuni yangu. Utumie tena nani? Wewe kanipe sabuni yangu bwana. Kanipe sabuni yangu. Mfumo wa kuchukua na sabuni mimi sipendi. Au ndio mshaanza siku hizi mnachukua sabuni na hizo visimu vyenu vya goroka mnaanza kuangalia, mnaanza kujimaliza.
Shika masomo yako. Ah, naona blaza una kanga wewe.
Wewe umenisemeshaje?
Ah. Naiona kanga ya Loveness.
Koma, shika adabu yako. Hivi kanga zote za ndani unazijua? Kanga za Fatuma unazijua? Alafu wewe mbona unapenda kunifuatilia fuatilia mimi?
Niliwahi kumuona kuvaa, sasa nini?
Alafu unavyozungumza hivi, kwa mfano amekuja hapa Fatuma amekusikia hizo kauli. Unataka hapa paharibike? Eh? Hebu shika, jiangalie sana, jiangalie, mimi sipendi.
Sasa blaza, mfano yule mchumba wako akija, akikuta nayo hiyo kanga itakuwaje?
Nishakujibu toka awali. Unavyoendelea kukazia hayo maneno yako, akija akiniona ni tatizo. Fanya habari zako kabisa, mimi sipendi.
Mimi nitakuwa sigombezei hapa.
Haya kuhusu ya kwangu mimi angalie wewe ya kuhusu. Kipindi namtongoza wewe ulikuwa wapi? Masomoko umekuwa kero, alafu mwanaume anakaba. Ko.
Loveness kweli ataondoka hapa?
Iko ndo ulichokisawa. Alafu nikwambie tu, mimi Molini ningateleza. Kama mambo yangu.
Au sio? Afu aliniambia anatafuta chumba.
Mimi ndo namtafutia hiyo vipi? Nimemwambia kabisa atafute kila sehemu ili mimi niweze kumpangia. Kuepuka hizi kero zako wewe Masumbuko za asubuhi asubuhi. Mara hivi, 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 hakuna hata amani.
Haya bwana, wewe sema nimlipia wenzako anachukua.
Shika adabu zako. Mimi namsaidia.
Ah bwana, nenda kaoge.
Bwege.
Nuksi huyu. Mtoto mkosi huyu.
Shogangu nywele zako zina mba afu zimeotea hizo chini.
Sofia rafiki yangu, sasa unajua mazingira yenyewe huku nilipofikia. Ndugu yangu, saluni yenyewe huku ndio hivyo, nimefika sehemu hamna hata saluni.
Kijijini shoga yangu nyewe wa mjini bila saluni bado.
Hamna. Usinisuke kiduku. Unajua ukinisuka kiduku, ndo kwa sipendezi. Ehe. Hapo siku hivyo hivyo. Alafu Sofia, mbona tangu nifike hichi kijiji na kuona ni upendi sana kuongea na wasichana wenzio.
Shoga yangu, nakusii tu na wewe usio unafuata makundi wasichana hapa na wanawake hapa nawajua. Sio wanawake tu hadi wanaume. Yaani tabia zao za ovyo ovyo kabisa.
Haya, niambie.
Yaani mimi sipendi makundi. Ndio maana unaponiona kama haya peke yangu. Nyumbani kwangu nimeosha vyombo, nimepika. Ila mimi nakusii tu makundi rafiki yangu achana nayo. La sivyo utakuwa utimizi malengo yako.
Sawa rafiki yangu Sofia, mimi nakuelewa na pia najua nimefuata nini hichi kijiji, basi subiri tu nitende ambacho nilichokifuata. Mimi tu ambao jambo la muhimu nikwambia rafiki yangu Sofia, nimekuelewa.
Kweli?
Kabisa, mimi na wewe.
Hapo tu unapenda. Kama umenielewa nashukuru. Maana kuna wanaume walaghai hapa.
Wala usijali.
Utakulaghai hatari.
Mimi nakusikiliza wewe.
Eti.
Wewe nisuke hapa, twende tukaogelee mtoni.
Na hasara mimi. Nitavipata wapi vingine mimi? Pumbavu.
Yaani bebi wangu unajua kuna vitu vingine kidogo sawa.
Nakaa najifikiria, yani sipati majibu kidogo. Unajua kiukweli kidogo, sawa? Mzungu ni mtu wa ajabu kidogo, sawa? Na mzungu amegundua vitu vingi sana kidogo. Lakini mzungu huyu, nachojiuliza mimi kidogo, kwa nini ameshindwa kugundua nepi au pampers za kuwavalisha bata kidogo? Yaani nimekaa nimejiuliza kidogo, sawa? Huyu mzungu kashindwa nini kidogo? Lakini mzungu alivyokujaga hapa mwaka gani kidogo, kuna mzungu alikuwa anaitwa Livingstone kidogo. Umeona? Yule mzee walikuwa watafiti wazuri sana kidogo. Alikufa kwa ugonjwa wa malaria kidogo. Kwa hiyo wale wazungu kidogo sasa wakakaa chini wakaunda tume ya uchaguzi kidogo. Wakachaguzi na wakachunguza kidogo kwamba yule mgonjwa amefariki na ugonjwa gani kidogo. Wakagundua kwamba ni malaria kidogo. Wakakaa tena wakajiuliza kidogo, hii malaria inasababishwa na kuku mwenye mdondo au kuku mwenye kifadulo kidogo, ama kuku mwenye kifafa kidogo, au kuku mwenye siko seli kidogo. Wakagundua kwamba kuna mbu ambaye anaitwa Anopheles microphosis. Umeona yule mbu ambaye microphenus diosis ndio anayesababisha disease za malaria kidogo. Mzungu mwendawazimu sana kidogo. Baada ya kumuona mbu kidogo, akamchukua akamweka kwenye chupa kidogo. Wakaenda naye Uingereza, wengine wakaenda naye Marekani kidogo. Alivyomwangalia yule mbu kidogo, akapata idea kidogo, akatengeneza helikopta kidogo. Ndio ile helikopta iliyoimbwa na Werrason kidogo. Helikopta Werrason kidogo. Akakaa chini akaunda kitu kinachoitwa helikopta kidogo. We mwangalie mbu afu mwangalie na helikopta kidogo. Wanafanyana sijui. Wanafanana sana kidogo. Jamani. Sijamaliza hapo mke wangu kidogo, sawa? Mwingine ambaye ni fundi kidogo. Huyu ndo fundi kabisa yani kidogo. Yaani katika mafundi hawa huyu ni fundi kidogo. Mungu. Mungu ni bonge la fundi kidogo. Lakini ninachojiuliza mimi kidogo, Mungu ni fundi kidogo. Lakini kwa nini pikipiki zikiharibika atengenezi kidogo? Au nguo zimechanika kidogo, sawa? Kwa nini ashoni kidogo? Sasa nikajiuliza ufundi wake unaanzia wapi na unategemea na nini kidogo? Unajua wakati natoka bondeni kidogo, sawa? Nakuja huku kidogo. I say, jamani, nimekutana na dada mmoja mzuri huyo, lakini sio Tandale kidogo. Yaani dada watu, nikaa najiuliza kidogo, huyu ni malaika au huyu ni nani kidogo? Yaani mwanamke mzuri kidogo. Yaani ukimwangalia hips kidogo, yaani kwanza ananukia jasho, eti ananukia jasho kidogo, ananukia perfume kidogo.
Wewe umechanganyikiwa?
Mwanamke mzuri. Nimechanganyikiwa na nini kidogo? Kumsifia mtu ndo kuchanganyikiwa kidogo.
Haya maneno gani unaniambia mimi?
Yaani kumsifia mtu mzuri kidogo ndo nimechanganyikiwa kidogo. Mbona wakati nakutongoza wewe miaka ile kidogo, sawa? Nilikwambia baby wewe ni mzuri sana kidogo, Lakini baby wangu yule mwanamke mwenzio akakuzidi kidogo. Yaani yule katika wazuri mzuri. Yaani mzuri kidogo. Nikawa najiuliza kidogo kwa sababu zamani kidogo nilikuwa nashindwa kutongoza kidogo kwa sababu sina mpunga kidogo. Kwa sababu mwanamke yote ukimtongoza anakwambia habari za mpunga kidogo. Ukimwambia I love you kama una hela naye anakwambia I love you too kidogo. Kama una hela ukimwambia baby I miss you kidogo naye anakwambia I miss you too kidogo. Yote kwa sababu ya mpunga kidogo. Lakini sasa hivi nimelima mpunga wangu, nimeuanika pale kidogo. Ndio maana nakutana na wanawake wazuri kwa sababu nyota zao na mimi zinashabihiana kidogo. We mwanamke mzuri ana maipsi kidogo, sawa, kama gorofa la Muhimbili kidogo.
Sasa unamtaka?
Mimi sio kama namtaka kidogo, ila tu nimemsifia kidogo, sawa, kwa sababu Mungu amemuumba kidogo. Mtoto mtoto kidogo. Jicho unaweza kusema huu pale afiki anakata roho kidogo.
Sasa nisikie nikwambie. Pale dukani kuna mkaka mzuri mzuri sana. Tena ananitaka.
Unasemaje wewe?
Unashangaa nini?
Yaani wewe unasifia wanaume wenzangu mbele yangu kidogo. Unajua kama unanikosea sana kidogo.
Kwa hiyo ndio unamsifia, si mwanamke? Sio mwanamke mwenzangu.
Mimi si Mwanaume naruhusiwa kumsifia mwanamke mwingine kidogo. Wewe unamsifia unamtaka kidogo, si ndio?
Ananitaka sio kama namtaka. Kwa na wewe kama umependa kamtake huyo mke wako, sijui mzuri, sijui maex kama magorofa, utajua mwenyewe.
Wewe mwanamke kidogo. Ndio maana wanasemaga Waluguru hawana moyo wa kupenda kidogo. Wao wanapenda kolelo tu kidogo. Wao wanapenda magimbi tu kidogo. Wanashusha mlimani, tangulia nikukute sokoni kidogo. Si ndio zenu hizo kidogo? Ha! Ah, nieleze vizuri huyo mwana huyo wa dukani nani kidogo? Njoo.
Ya kawaida tu ndugu yangu.
Kweli sio poa.
Ila sema kitu kimoja ndugu zangu. Mimi napanga kuuza mpunga wangu, mimi nitembee zangu town nikafanye mambo yangu mbele. Naona kila siku kila mwaka maisha ya kulima bila kulima uvune maisha yale yale. Haya kutobadilika.
Mwanangu taoni kwa moto rafiki yangu. Mimi nakupanga kama rafiki yangu. Taoni kwa moto mwanangu. Mwenyewe ndoka juzi kati huko lakini mwanangu show za huko mwanangu sio poa. Zifai huko kwa moto kunanuka.
Mwambie asikie huyo. Sasa kijijini kulima huku. Wewe wapi?
Oya wadau.
Wewe niambie mzee baba.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh kama kawaida.
Nielekeze Tupo na mzee Dar es Salaam hapa bwana.
Fresh mwanangu. Fresh mwanangu Kisanga mwanangu hapo. Habari ya mjini bigi yule.
Bigi
Gani tena wewe? Sio mwanangu tumbo tumbo jamaa yule.
Yutika.
Ah, mwanangu nasikia jamaa kaua sana.
Ah?
Ah, mimi naambia.
Una hakika gani ila juu ya hilo mwanangu?
Ah. Mimi nakwambia sasa.
Mimi ndo kwa panga sasa hivi mwanangu mjini jao huko mwanangu. Kwa hiyo jamaa katoka zake mjini kumbe kuja huko kuja kuficha makucha yake mwanangu. Kwa hiyo tujiangalie mwanangu, tujipangieni. Yule sio mtu mzuri.
Jamaa hata muda mrefu ana lakini mambo anafanya tunaona. Kila mtu anamwangalia yeye jamaa na kilimo yeye, mijumba yeye, wewe mshangai.
Mimi nisikilizeni ndugu zangu. Hatuna uhakika juu ya ile hapo. Kwa vipi tuachane na mambo ya kichizi tufanyeni mambo mengine. Tusipende kufuatilia mtu.
Wewe mwanangu, Bali ya kichizi sio poa mwanangu. Nasikia msala sasa hivi baba. Sio kwa sasa hivi lakini.
Ah, Masumbuko.
Niambie.
Aisee, kijiji chenu hichi mimi nimekipenda.
Eh?
Maana tangu nimefika hapa ni mara kwenda mbele.
We. Ah, hiki ndo kijiji chetu cha Kongo.
Yaani mnanisababisha niongeze tena siku za kukaa hiki kijiji chenu.
Kitulivu unajua.
Ni kweli, lakini sasa Masumbuko, nilikuwa nahitaji kitu kimoja.
Kitu.
Unipe siri hichi kijiji.
Dalafu bwana, bado hujaacha maswali maswali yako tu. Kwa kweli kijiji hiki kina siri, ni ukarimu na utulivu. Ndio maana watu wanatoka Dar es Salaam wakuja kwa kijiji hiki kwanza maisha, wanakuja kulima, kuna wengine wanakuja kuficha mambo yao. Kijiji kina siri hiki wewe. Kwa mfano, kuna kaka mmoja alikuwa anaitwa Kole, tulikaa nayo sana kwa kijiji hiki, ilikuwa rafiki yetu sana, lakini alilima, alimaliza, alibeba magunia yake na kusafiri Dar es Salaam. Lakini tunashangaa tunamwona kwenye taarifa habari kakamatwa, kumbe alikuwa mhalifu. We, tulikuwa hatujadhania kabisa.
Ikawaje? Ikawaje?
Basi alivyorudi huko nahisi wamemkamata.
Kweli ni hatari.
Alafu kuna kitu nataka nikwambie, lakini usiseme.
Sisemi. Naanzaje sasa?
Kaka Likona ana rafiki yake. Rafiki yake bonge bonge hivi, ana tumbo, analima matikiti bondeni huko. Naye ni mhalifu, nasikia sikia ni mhalifu.
Sasa ina maana kaka yetu naye anashiriki kukaa naye?
Wewe, nimekwambia kaka Likonda na rafiki yake, ila bwana usiseme. Akisikia najua tunavyoishi kule.
Najua.
Bwana yule mida mingine sio poa.
Mimi mwenyewe namuogopa. Wewe namuogopa yule.
Sasa nini dada? Njaa na nini?
Wewe nawe. Yaani wewe kula kula ovyo tu.
Sasa unajua sasa kule masela.
Hodi.
Ah, karibu. Karibu.
Habari yako ya?
Ah, safi vipi?
Safi mzima?
Ya, mimi mzima kabisa.
Okay. Sasa dadangu, mimi nimekuja na swala moja tu. Ningependa tukae chini tuongee na jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe. Yalonijiri yalonileta.
Kakangu nachelewa, kwani nina haraka sana. Ila ningeomba tu ongee na kusikiliza.
Na maana hapa hapa?
Eh.
Okay. Loveness. Najua utajiuliza nimelijuaje jina lako. Ila isipokuwa sababu nilikuwa na nia na wewe kukutana na wewe. Imebidi kwanza nilisaki jina lako na hatimaye nahisi nimelipata. Mimi naitwa JJ. Ni mfanyabiashara, sio mkubwa sana, ila najiweza katika maisha yangu ndani ya kijiji hichi na nje ya kijiji hichi. Kitu kimoja tu dadangu kilichonileta hapa. Unafahamu fika wewe ni msichana mzuri, na katika kijiji hichi chote nilichozunguka sijawahi kumuona msichana ambaye mwenye uvuto kama wewe hapo. Na pia nilishawahi kuweka ndoto yangu nitakuja kumuoa msichana wa design ya kipekee, na hisi ni wewe hapo Loveness. Kiufupi Loveness, mimi nimekuja na swala moja tu. Ningependa uwe mpenzi wangu, namaanisha uwe mke wangu wa ndani.
Sikiliza nikwambie kakaangu. Nikafikiri labda utakuja umepata shamba huko ili mje mniongezee kunikodishia. Kumbe ni swala ya mapenzi. Hapana. Na mambo yangu mengi kakangu ananiumiza kichwa.
Kitu kimoja Loveness, naomba nikuahidi kitu. Katika hayo mambo yako yote hayo ya kimaisha, mimi nina uwezo wa kukusaidia kivyovyote, kinguvu, kiakili na kimawazo pia. Mimi ningependa tu ukubali ombi langu.
Sikiliza kakangu. Labda naomba tu unipe muda wa kukufikiria hilo jambo lako.
Sawa. Ila nategemea.
Hata usijali. Haya. Haya, kwa heri.
Hapo.
Usisubiri hadi dokta akwambie sijui. Leo kula mwenyewe mkulima kalewa. Buku mbili, buku jero, buku. Mkulima kalewa, mkulima kalewa. Mali shamba, mali shamba, weka.
Karibu kakaangu.
Loveness. Mara ngapi nakwambia unaponiita kaka unanitibua roho yangu? Eh? Hivi umeng'ang'ania tu katika ule msimamo wako kutoka kwa nyuma iko ulichokuwa nacho?
Hapana, wewe ni kakaangu.
Ah. Kaka doli la mjini, doli la mjini hilo. Sasa wale ambao wanachezea watoto watoto. Vipi umeshindaje?
Ah, mimi mzima. Vipi na nyumbani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu, na ndio maana nimeamua bora nikuchukulie mazagazaga ili usiende kabisa magengeni, maana nimeshaanza kusikia hapa maneno maneno hapa kijijini. Oh, kaingia mtoto mpya, kama mtoto mpya, wanataka kutoa nafsi yangu. Mimi ninatakiwa niwe na wai kama unavyoniona mwenyewe. Acha ujinga wako.
Ah, kaka bwana wewe hata uache ujinga wako.
Na huyu?
Ah, huyo alikuwa ametoka huko juu akapita kunisalimia.
Na hapa na mpango siku sio nyingi hapa niuze lile pikipiki langu pale. Nitengeneze fence kubwa sana. Fence kubwa sana ili waache watu kukupitia pitia, maana hili ni tatizo kidogo. Usinione hivi.
Ah, kaka na wewe. Sasa amepita tu njia.
Mimi nataka Loveness uendelee kuwa hivi. Mtoto kidolidoli. Sungula poli unanitosha na mwendo huo.
Ah.
Unajua nikuimbie nyimbo moja ya zamani.
Aha, niimbie.
Niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanamke anavyonitesa, kama ndiyo hivyo au nimechom kidogo.
Ah, kaka.
Loveness.
Na ni ushaanza hivyo. Ah, ila unaweza kuimba.
Mbaya hivyo. Unanikosea sana, usiniite kaka. Sasa uache nielekee hapo katikati. Nimekupitishia mzigo, kila kitu kipo humu. Utafanya mambo yako na wai hapo kati mara moja, na jioni nitakuja nikutazame.
Usije usiku sana. Maana unajua mimi mjinga kulala.
Usilale bwana Loveness. Loveness wewe. Unatosha? Wewe Loveness?
Dada samani kidogo. Mimi kwa jina naitwa kidogo Zezilo kidogo. Sawa, mtoto wa mama Stamili kidogo. Mimi kwa kabila kidogo. Mimi ni Mpogolo kutoka Maenge, Ifakara, mawasiliano Chita Mbingu sana huko kote kidogo. Sawa? Samani kidogo. Sijui unaitwa wapi, unatoka nani kidogo.
Sasa ndio umeongeaje hapo? Mbona sijakuelewa?
Samani kidogo. Eti unaitwa nani na unatokea wapi kidogo?
Naitwa Loveness, natokea mtaa wa kati hapa.
Ah, sawa sawa dadangu. Samani kidogo, sawa. Kama tunavyosema sisi Wapogolo kidogo, sawa. Neni kupilandili mpaka kumoyo kidogo. Yaani namaanisha nakupenda mpaka kumoyo kidogo. Haki ya Mungu kidogo.
Mungu wako unamuona?
Sema nini dadangu kidogo, sawa. Mimi kiukweli kidogo, sawa, mimi sio mchezeaji. Yaani nakupenda sana kidogo.
Wewe unanipenda mimi?
Sana kidogo.
Wewe unafanya nini hapa? Na wewe ni nani? Wewe binti. Wewe ndio mgeni unakuja hapa kutuchukulia namba zetu eh?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie malaya. Nitakachokufanya leo nitaenda kwa simu.
Shit. Hapana kidogo. Hapana, msipigane kidogo. Msipigane kidogo. Huyu dada anaonekana na mapepo. Ana mapepo makubwa sana. Inabidi akemewe. Anabidi akemewe. Kidogo dogo kidogo kile ngololo.
Vipi?
Ngololo. Ngololo. Jini Moza Yobo mke wangu anataka kuja kumwagua huyu. Ngololo.
Kwa hiyo kuna jini anaye dansi?
Nakumisi ye. Habari yako anti? Mimi ndio jini Anti Ezekiel mkewe na Mozio. Samahani.
Sina shida na habari yako. Endelea na mambo yako.
Oh baby, oh Sasa mke wangu unaenda wapi kidogo eh?
niache.
Kwa nini unakuwa hivi mke wangu, unashindwa hata kusamehe kidogo eh? Mbona wajina wako Bikira Maria amesamehe kidogo? Tena 7 mara 70 kidogo. Wewe unashindwa kunisamehe mimi kweli kidogo? Kwa kosa gani ambalo kubwa kama Galilaya niliokosa mimi kidogo?
Wewe kumsifia kote huko kumbe ndio ulikuwa unamtaka.
La hasha kidogo. Mimi sio kama nilikuwa namtaka kidogo. Hapana kidogo. Yule mwanamke mimi amepita kidogo, sawa? Alivyopita nikamuona kidogo. Nilivyomuona kidogo, mashetani yangu yakanambia kabisa huyu bwana, huyu bibie kidogo, sawa? Anatakiwa aaguliwe kidogo. Kama unavyojua mke wangu kidogo, sawa? Vilinge vingi sasa hivi vipo kwenye mashamba ya mpunga kidogo, eh? Vilinge vingine vipo katika mashamba ya mbaazi kidogo, eh? Mavilinge yetu mengine yapo katika mabanda ya kuku kidogo, kwenye mashamba ya maboga kidogo, kwenye mashamba ya matikiti maji kidogo, eh? Yote hayo mke wangu ni kuaguana mpaka kwenye vimijishamba vya visamvu kidogo.
Ndio huko mapolini kwenye miti.
Sasa mke wangu naomba nisamehe kidogo kiukweli, eh? Nisamehe.
Sina shida ya maelezo yako. Endeleeni, endeleeni.
Usinifanyie hivyo mke wangu jamani. Mama nani njoo? Maria. Maria Rosa. Maria. Jamani kidogo. Amekwenda kidogo jamani. Da. Jamani nilikuwa naye tu kidogo. Asubuhi nilikuwa naye chumbani kwangu mwenzangu. Aise, umalaya huu jamani, umalaya gani tena huu jamani mimi? Uchangudoa nimeanza lini mimi kidogo jamani, eh? Maria! Aise jamani mimi. Nakukumbuka ye. Maria! Wa Maria usiniache mwenzio jamani, Maria kanichezea kaniacha maskini ya Mungu kidogo. Maria! Maria Rosa! Maria!
Oya Masumbuko. Subiri kidogo hapo ndugu yangu. Inakuwaje mwanangu?
Fresh. Niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida baba.
Harakati vipi?
Ah, fresh.
Unaelekea wapi ndugu yangu?
Naelekea hapo nyumbani.
Basi itakuwa ni vizuri. Maana kuna mzigo wangu nataka unifikishie hivi juu.
Kuna nini tena?
Mbona unakuwa na haraka?
Mzigo unajua.
Hii hapa bwana, nataka unifikishie, mpelekee Loveness. Mwambie JJ amekupa.
Unasemaje?
Mfikishie dadako Loveness wapo. Mwambie JJ amekugea.
Afu wewe sikiliza. Sikiliza nikwambie. Naona wewe unaanza kunidharau, si ndio maana yake? Hii mizigo mpelekee mwenyewe. Wewe mpumbavu nini wewe?
Sasa tatizo ni nini kumpelekea dada yako?
Sasa mimi love namhitaji. Peleka mwenyewe.
Sio nikwambie, yule pale ni dada yako, atabaki kuwa dada yako tu.
Usinizingue, nenda kapeleke mwenyewe.
Ya.
Nenda huko.
Watoto sasa hivi sijui mnavyoona, sijui sauti zimebadilika, basi mnajiona mmekua. Ila yeye ni dada yako, ataendelea kuwa dada yako tu. Huwezi kuishi naye yule.
Niache, niache. Wewe vipi?
Na sisi ndio mashemeji zako, hata ufanyeje.
Odi mwenyewe. Odi. Odi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Bibi.
Asante sana.
Karibu sana.
Naona ulikuwa umepumzika mwenyewe.
Nimepumzika kakangu.
Unajua tena uchovu peke yako nini?
Kawaida.
Bwana nikuja na swali langu moja. Nilipenda nikufahamu. Hivi unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Loveness.
Oh, Loveness.
Yeah.
Aisee, una jina zuri sana.
Asante.
Yaani ukweli jina lako na jinsi ulivyo, sidhani kama wazazi wamekosea kwa jina hilo. Mimi shida yangu kubwa Loveness, kwako ukweli nahitaji nikupe company.
Kampani ya mimi.
Yaani labda nikueleze kwa ufupi. Mfano kama hapo umelala peke yako, nahitaji mimi niwe pembeni kama hivi. Unaonaje kuhusu hilo?
Sikiza kakangu nikwambie. Kwa sasa hivi mimi sihitaji kampani yoyote. Kwani mimi mwenyewe nishajitosheleza na kila kitu. Kwa hiyo ningeomba tu uende. Mimi sihitaji.
Loveness. Unanikosea mimi pia unanikosea na nafsi yako. Tambua Mungu ameumba watu wawili kwa niaba. Kwa nini wewe Mungu asingekuumba jinsia moja?
Ukweli ndio huo. Ningeomba tu kakangu uende.
Unajua Loveness, unataka unifanye nikatae kwamba wanasema wenzetu Waislamu kwamba mguu unatoka mtume kauombea. Nimetoka kwa nia sasa, nimenuia ndani ya moyo wangu. Nafuata Loveness, nitakuwa na mapenzi naye.
Kiswahili kugumu sana kuelewa.
Lakini mimi nimekuelewa. Lakini na jambo moja nataka niongezee. Na kwamba kwa leo naona kama ni haraka haraka kwa binti mwenye maadili ya Kiafrika hawezi akakubali kirahisi rahisi. Naomba ndani ya kichwa chako Katika siku ya leo lala ukinifikiria.
Sawa, hata usijali.
Poa, nashukuru kama endapo utanifikiria.
Haya.
Ah, poa. Nilikuwepo?
Hamna shida.
Loveness.
Ehe. We mpumbavu, msubiri hapo hapo. Mwanaume gani usiokuwa na fadhila, ufadhiliki kama mbuzi? Ni bora mfadhili mbuzi tambulia mchuzi kwa binadamu ambulia mauzi. Nisubiri hapo mpuzi mkubwa wewe.
Unatoka wapi?
Wewe uniulize mimi, mimi nikuulize wewe.
Mimi sijaona tatizo.
Mrofa nini mundani?
Mimi nimetoka hapa tu nimempekea na mafuta, ndio hivyo mimi naondoka zangu.
Nilimpekea tu na mafuta, unalegeza mdomo, si ndio eh? Wewe unaenda wapi?
Unasubutije kunipiga?
Kwa umalaya wako.
Ni tabia kwanza kunipiga. Imeanza lini wewe mwanamke? Sinakuuliza. Imeanza lini? Eh?
Usonja mapambano kapigania nini kwenu? Hapa nyumbani kwangu.
Tambua hata nzi anakuwa utabaki kwa mkimbizi tu.
Sami mpenzi wangu, nimekuja hapa nilikuwa na jambo moja tu nataka kukuambia.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba unipe hata kiasi kidogo cha fedha ili niende nikanunue nguo. Si unajua leo huku kwetu soko.
Unajua nini mpenzi wangu? Ukweli katika biashara yangu kwa wiki hii imekuwa ni mbaya sana. Sina pesa ukweli.
Sami mpenzi wangu, juzi nimekuona ukawa unauza ndizi mikungu chini ya 25 au 26. Leo hii mimi nakuomba kiasi kidogo cha fedha niende nikanunue hata nguo, unaniambia pesa hauna.
Sikia mpenzi wangu. Ile mikungu ya ndizi nilikopa shamba kwa wakulima. Kwa hiyo wakati nachukua ile mikungu ya ndizi napeleka pale dukani kwangu, niliuza bei ya hasara sana. Hata hivyo nikachukua mpaka pesa zangu za ndani za akiba, nikaenda nikapeleka dukani. Biashara zinayumba sana mpenzi wangu kwa wiki katika siku mbili hizi.
Nilijua kama itatokea hivi. Sikiliza nikwambie, juzi nilikupigia simu nikakwambia kwamba kichwa kinaniuma. Ukuja nyumbani na kati nyuma ulikopo unakujaga kuanzia asubuhi unakaa nyumbani hadi saa 9 za usiku. Yote ikawa haitoshi. Nikakwambia naomba hela niende nikanunue mafuta paka yameniishia, yote ukaninyima. Sawa. Na nilijua kama yule nguruwe ambaye anaingia hapa mtaani kwetu ndio anakupa yeye akili. Sasa sikiliza nikwambie, endelea kukaa na lavu wako hivyo hivyo.
Lakini tambua tumetoka mbali. Ipo siku tunajua thamani yangu kwa sababu hizi biashara mimi na mimi siku na siku nakosa. Kwa sababu leo kuna pesa wewe unaomba uondoke au?
Oh, wanapita unioni?
Ah, vipi?
Fresh na wai.
Safi.
Kwa mambo anasema.
Ah, safi.
Za siku nyingi.
Ah, salama.
Naona upo.
Ah, tupo, nimetoka kuchukua vocha.
Naona unapendeza sasa hivi unang'aa mtoto wa kike.
Ah. Asi unajua kwa kweli vyakula vingi.
Hata mimi naona jiji limekupenda pia.
Eh, niambie.
Fresh eh. Unajua msafara kutoka kwako nilikuwa nataka kupitia dukani hapa afu ndio nije kwako.
Ah. Haya, umeniona niambie.
Ni kweli kabisa. Mimi shida yangu nimekuja nini? Kufuatia jibu lako. Unajua shapita muda mrefu sana toka. Ina wiki sasa ya pili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo najua nitategemea nitapata jibu zuri kutoka kwako. Na mimi nikaridhika.
Sawa kakaangu, nimekuelewa lakini sipo sawa kwa sasa hivi, naomba unipe muda.
Ni sawa, lakini unaniambia kwamba sijui nipe muda, nipe muda. Hizo zilikuwa zilipendwa za wazee wa babu zetu na bibi zetu. Yani ukimwambia kitu nakwambia subiri nipe muda nifikirie. Sisi vijana sasa hivi. Yaani haipaswi kabisa kuniambia nipe muda. Wakati nishakuga muda sasa yapita wiki mbili. Sasa nikupe muda gani tena?
Kwa hiyo ni kule utaweza ukaona kwamba muda mdogo sana, lakini mimi nilikuwa nahitaji muda zaidi. Kwa sababu mimi hichi kijiji ni mgeni. Nahitaji nikuchunguze, nikufahamu na nijue undani wako zaidi.
Kifupi tunaenda kidigitali. Cha msingi naomba tu niambie tu jambo moja. Ili mimi na mimi moyo wangu uridhike.
Kwa mimi niende maana umekuwa mgumu kweli kuelewa.
Sio kuelewa tatizo moyo.
I love this. Vipi?
Kalikonda, unaweza kucheza.
Unajua muda mwingine unapoamua maisha yanapokuwa magumu, kwa unachoamua kukifanya unajifariji, unacheza cheza, unajifariji.
Naona matunda hayo.
Haya matikiti nimetoka huku kwa rafiki yangu Tika. Tika kwa hiyo ndo kanipatia matikiti. Kwa hiyo kawaida huwa nakula matunda. Na huu mwili sio kama tu kwamba nashindwa najinyima. Binafsi mimi ni mwembamba. Kwa hiyo nakula matunda kila wakati, nafanya kila kitu. Kwa hiyo nakuwa safi kabisa.
Sawa, mimi mwenyewe napendaga sana hayo matunda.
Lakini nishakwambia kwangu mimi usiseme naomba, sema nataka. Chukua.
Asante.
Mimi na.
Lakini Kalikonda, na mimi nilikuwa nahitaji kujua kilimo hiki cha matikiti maji.
Aha. Umeniambia kilimo cha mpunga mama, sasa hivi unataka kuingia kwenye matikiti maji. Mwisho wa siku utakuja kunifuata hadi mimi kwenye kilimo changu cha nyanya.
Nitaingia huko.
Hii kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tika. Ndio mtu ambaye analima haya matikiti. Kwa hiyo nimetoka huko nimechukua matikiti.
Aha.
Hivyo kitu ambacho nilichokifanya, nilikuwa nayo mengi. Natafuta tu Firdaus, Jannato Firdaus. Kwa hiyo nimegawa gawa huko, nimegawa gawa. Kwa hiyo nikabakiwa nayo haya mawili. Kwa hiyo nikasema nikifika nyumbani moja kwa moja kwamba hili moja nitabaki nalo mimi, hilo nitakuja jioni nikuletee wewe. Ila Tika ndo analima kijijini hapo, kote kuna analima mtu mwingine. Tika.
Aha. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji nifahamu ulimaji wa haya matunda. Maana mimi kilimo cha mpunga nimeshafahamu. Sasa cha matikiti maji hapa sijui.
Kuhusu huyu Tika mimi nitakusaidia. Na nishasema nitakamilisha ndoto zako toka ulipofika hapa kijijini, nitakamilisha ndoto zako, nitakupeleka kwa huyo Tika ili akufundishe jinsi ya kulima matikiti. Labda sitaki upate tabu yoyote. Kila kitu kwako kiwe sawa. Wewe muda wako lini? Muda wako lini?
Mimi siku yoyote ukiniambia nipo tayari kaka.
Basi leo sitaweza kukupeleka kwa sababu kuna mambo nafanya, lakini kesho kutwa nitakupeleka kwa huyo Tika.
Kwani tusiende leo?
Unajua huyu Tika leo ningekupeleka kwa sababu akivuta bangi zake ukirudi tena kunakuwa kuna matatizo. Maana piga ule hana matatizo sana. Akikaa na ule mdogo wake ule anavuta bangi zake tatizo tupu. Kwa hiyo
Naogopa kama anapiga mimi mwenyewe naogopa.
upo na mimi yule tukaenda kesho kutwa kwa sababu namlizia bangi lake navuta muda milele kama hii. Mimi nimeondoka nimeona anaanza ugomvi mwa kuondoka. Usijali kabisa. Kwa hiyo mimi nikifika mapema napiga mikono. Alafu Loveness. Wewe unaonaje? Kwa sababu na mimi nimejitolea sana, naendelea kujitoa. Na yeye kanifundisha jinsi ya hii style ya nywele nywele kutoka nazo mjini, natengeneza hizi nywele Tika huyo ili inaonekane na nyinyi ambao mnakuja huko na mimi mtu au siendani na wewe.
Aka tunaendana kabisa.
Sasa lazima niwe nipate nafasi au niendelee kusubiri kama Yesu.
Wala usijali, subiri kwanza tumalize hii kilimo cha matikiti maji. Tutamaliza kila kitu.
Hauna tabu Loveness, wewe ni wa kwangu. Hanya niomba nirudie nisahau ya zamani.
Ila umenyima shavu kwa sababu matikiti maji hujaniletea. Leo nimekukuta hapa. Ngoja mimi niendelee na safari.
Asante Loveness.
Haya, asante. Si utakuja nyumbani?
Mimi nitakuja bwana.
Unatakiwa uje na kuendelea ubwabwa na mbaazi.
Loveness. Loveness. Likonda naumia kwa sababu yako.
Unajua hii ni dola, na mimi na imani kabisa Mdogo wangu unaporudi Dar, rafiki yako nani anaitwa?
Janeti.
Atakuona jinsi ulivyovimba. Afu mimi nilikwambia kuna kitu kimoja. Unajua wewe Pude unapenda sana kunisumbua. Nilikwambia mdogo wangu baki da. Baki da. Oh kaka mimi naenda unakwenda. Kaka mimi naenda unakwenda. Saa hizi unaanza kunisumbua tena. Oh unataka kwenda da, mara unataka nini? Sasa inabidi ukomae. Nini tena? Nilikwambia mdogo wangu baki da. Baki da Pude wangu baki. Vumilia sasa hivi kitu ndo kinachemka hicho, mambo yanakwenda sawa.
Kaka nimewamisi akina Kalki, Mo, Aisha na Mimi.
Ah, utaenda kuwaona.
Kweli.
Wewe utaenda kuwaona, punguza shaka. Sawa? Nige unga, sogeza unga huo. Unakaa nao kwa nini?
Wenyewe. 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 Musi wa ndani.
Bei.
Upo huko?
Ah, nipo.
Ah. Ndio maisha yako dadangu.
Ah! Nishazoea kakaangu.
Ah, dadangu mzigo wetu.
Jogoo. Umefikiria nini kuleta jogoo?
Mzigo wako. Ni zawadi tu yako dadangu. Nadhani huko mwenyewe ameshajitambulisha kwa kila kitu.
Asante.
Dadangu. Najua nimekuwa katika giza kwa maneno hayo, lakini napaswa sasa nikufungulie katika giza ile uwe katika mwanga wenye nuru kwa ajili yako dadangu. Nadhani hata jogoo huwa akiwa peke yake hatofurahi bila kuwa na mtembe kwa yake ya bega. Lazima mtembe awepo na mwenyewe kwa hapa wanafurahi, wana enjoy.
Umemaanisha nini kuniambia hivyo?
Sawa. Maana yangu yani mimi ni kama mwanaume, haipaswi kwa mimi kwa peke yangu. Lazima niwe na mtoto kama wewe, mtoto mzuri ulienea kila umbo namba 8 unalo. Ila mimi uko kule kwangu au kushoto kwangu ili nilizike na mimi katika hii dunia.
Sawa kakaangu, lakini kwa sasa hivi sipo vizuri, kwani nina mambo mengi sana yananichanganya. Ningeomba tu unipe muda ili niweze kufikiria hili swala lako.
Hayo mambo yako sio kwa sababu mimi ndio mtatuzi katika hayo mambo yako dada.
Kweli kakaangu, kuna mambo mengine unapaswa kunisaidia, lakini kwa hili kakaangu ni la kwangu.
Sasa nikwambie. Ni sawa utasikia, lakini jua hakuna jambo ambalo lisikenda kutolewa msaada. Lakini jambo lina msaada pia.
Sasa kakaangu, mimi naomba tu unipe muda niweze kulifikiria hilo swala. Kichwa changu kinapokaa sawa, basi tutapata jibu lililo sahihi.
Haya, poa dadangu. Kila kwamba ulifikiria ombi langu.
Haya.
Au sio?
Wewe ondoa shaka.
Au poa.
Sawa.
Loveness.
Lozi, shoga yangu, maji ya baridi.
Shoga yangu pole, chota tu haraka haraka tuondoke zetu. Maana si unajua hapa kwetu. Saizi wanatuangalia tu pale darajani.
Usijali shoga yangu, tunaondoka sasa hivi. Shamaliza. Tuondoke zetu. Jipishe tena.
Mbona hujitishi shoga yangu?
Shoga yangu, nimeona huo mzimu unaokuja.
Mambo vipi?
Kanasa huyu leo mwenzenu. Huyu ndio nilikuwa namtafuta shoga yangu. Si unamjua huyu? Alichonifanyia huyu. Ndio nilikuwa namtafuta siku nyingi sana, leo kaingia. Naye shoga yangu simwache. Unasemaje shoga yangu? Mtu kama huyo kumwacha? Sura mbaya ajifanya yeye ndio mrembo katika mjini. Huyu ndio katika mjini, sura mbovu mwangalie. Utanielewa shoga. Jifanye una haraka kuliko. Kafuate mleko. Ndio nilikuwa nakutafuta wewe. Ana taa ajue hata vibaya shoga yangu. Si unamjua huyu? Si unajua alichonifanyia huyu? Yaani mwanamke balaa huyu. Yaani ni mshanzi kupitiza, katoka mjini anajifanya yeye ndo kila kitu, kuja kuchukua wanaume za watu kijijini.
What?
Huyo huyo ndo mume wangu alofumania naye.
Dada zangu msiojua hata sina usiku wa kija.
Usiku wao unatafuta wanaume za watu.
Shoga yangu mimi naona kama unamchelewesha sasa.
Nisaidie shoga yangu. Asante. Nimelizikaje shoga yangu? Asante kwa kunisaidia, maana alikuwa linanichefua kweli.
Alafu kaambie na wenzio mimi ndo bingwa kijiji.
Afadhali.
Bwana vipi?
Safi inakuwaje huko?
Kama kawa.
Kama kawaida sijui. Mwambie.
Lasi. Bila badagwa man.
Ndio. Ndio kawaida.
Yuko wapi bwana?
Bwana Tika huyo. Bwana Tika bwana atakuwa shamba kidogo hapo. Watu tumuite kidogo hivi.
Naona mambo yangu sasa.
Ngoja kwa.
Chana naye akifika ataanza kunizuia zuia.
Ah, ngoja mkono mnimuite kidogo.
Asala.
Bwana Tika we. Tika. Yo jo. Eh, njoo moja huko. Angalia kaja kumwagika na gesi. Hiyo na gesi hiyo, angalia inamwagika bwana mzee. Hiyo unaifungua kidogo afu unaipoza poza afu unafungua tena. Hiyo kama Pepsi baba. Eh, hiyo kama Pepsi.
Aha, Bwana Likonda. Naona kitu test hiyo.
Tulia. Tulia. Rafiki yako na kashafika. Kashafika na mhitaji.
Niambie mzee mzaa. Unajua kijijini kuna mambo mazuri sana. Sometimes unatoka huko ukija huko una enjoy vitu kama hivi.
Na vitu binafuu.
Unajua Tika, katika siku zote ambapo wewe umenifurahisha hapa nilipofika, kuweka vitu vyangu hapa. Sababu kule nyumbani kule napata tabu sana, nalima manyanya ntole, nalima kila kitu, lakini upande wa huu roho kuifanya ichangamke. Tika umenifurahisha sana.
Unajua nini? Vitu kama hivi huku kijijini ukivipata kwanza roho yako inasuzika.
Na kitu ambacho ulichobuni wewe rafiki yangu, unajua mimi mademo walikuwa wananikataa. Yaani wewe ulipofika tu kitu cha kwanza Mungu kanibariki, amefika mtoto huyo. Rasi. Yaani mtoto huyo, mtoto rasi, mtoto anaenda mbele, anarudi nyuma, anaenda mbele, nyuma. Yaani kote pale wananitazama mimi, sijamleta.
Umepata hapa kwenye pombe au?
Ah, shika adabu zako. Umeona? Wewe wanadharau sana.
Unajua akujui. Angekujua vizuri huyu asingeongea vitu kama hivi.
Na wewe kunifanyia mimi niwe natengeneza hizi kama ndugu yangu Lasi kwamba tuwe na amani, tuwe na upendo. Tika nakupenda sana, umenifanya niwe na hizi.
Kina kitu ambacho mimi ninachokiplani sasa hivi, ninachokihitaji wewe tuje kuishi wote huku. Unajua tukiishi wote huku tunalima nyanya hizo, matikiti na kadhalika, maisha yanakwenda.
Gesi, hiyo maisha sio
Na kitu nikupe siri moja, nimeiba mfumo wako wa nyanya. Ila kuna swala kubwa sana ambalo rafiki yangu linanisumbua muda wote. Yule binti anataka kujifunza kilimo cha matikiti. Kama unavyojua mimi rafiki yako sijui. Kwa nikaona wewe rafiki yangu Tika ndio unajua sana hiki kilimo. Nikaona sio vizuri mimi nimchukue, nikamleta moja kwa moja nitakuwa nakosea.
Nisikilize Likonda. Kuhusu huyo binti kumleta hapa kwa ajili ya kujifunza kulima matikiti, hapa ndo kwake. Hapa ndio kwake. Kwa sababu mwenyewe taoni nimetoka kwa ajili ya kilimo hicho huko. Na pia nikwambie kitu. Ukimleta tu akifika hapa, anaweza kashimika.
Koma wewe. Wewe unaona mimi kuadi kwamba nakuletea letea tu mimi zegega. Yule mtoto nishaanza kumpangia nyumba. Hivyo mchele ukisha napeleka, ukisha napeleka. Na namsaidia kwanza.
Sasa Likonda, sasa yule si wadaa na mimi wadaa, yule atakuwa kwangu kashafika.
Kwa hiyo mimi mchimba chumvi, wewe mwenzangu alamini, si ndio?
Kwa sababu mimi mtoto wa mjini na yule wa mjini akifika kwangu ndo barabara. Na isitoshe sinamfundisha masuala ya kilimo haya.
Maisha yashamshinda Dar es Salaam hapana, jua kulima, jua kulima wapi?
Wewe mimi maisha mjini hayajanishinda. Sema mimi mwana falsafa.
Shakushinda. Mimi nipo na kitanda pale mvua pale stendi za kaisha.
Hicho ndo nilichokiacha. Sasa mwanangu sikiliza.
Mara kweli.
Mimi ngoja nirekebishe mambo.
Hamna tabu. Alafu hao mabwege zako ambao unasikia pale wako wapi?
Sio mabwege, sema majembe. Wanawinda.
Wanawinda watawinda nyoka mwisho wa siku wa mzikiti rohoni hapa. Kunywa vyote hivi nataka niisie hivi leo. Tunakunywa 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 na tukienda makundi tunakunywa. Nitekupe.
Jembe.
Tika Dar es Salaam.
Niambie mzee baba.
Kama kawaida nikiwa na tuna na vimba kama kawaida yangu.
Niaje mzee baba?
Safi.
Naona ile hiyo.
Safi.
Mambo vipi? Karibuni.
Asante sana.
Muda mwafaka.
Kabisa.
Mazagazaga ya kurudi nayo nyumbani.
Umeona? Manyanya ntole yale ambayo yote natoto huwa natoa huku ubunifu wangu watu huwa natoa huku.
Yeah. Karibu sana.
Asante.
Ndio ndio.
Asante sana.
Huyu ndo yule binti ambaye nilikuwa nimekwambia kwamba
Ah.
anataka kujifunza mambo yetu yale ya kilimo.
Ah, anti karibu sana.
Asante sana.
Mimi ndo Tika, niko na mdogo wangu hapa tunapambana na kilimo.
Asante mdogo wangu.
Karibu sana.
Jamani, samahani kidogo naomba nitoke. Afu muda mrefu nitarudi.
Ah.
Wewe unapajua huku unataka kunichanganya mie?
Wala usijali mdogo wangu.
Wale wamelala. Unajua hivi vitu vingine hivi na vikiendelea kuwa vingi sana tunaanza kupiga hela nyingi sana. Alafu hii baada ya siku kadhaa mambo yanakuwa safi kabisa.
Yeah. Wewe subiri sasa.
Una roho yako wewe unaenda wapi?
Ufanye mambo. Naenda kufungulia mbwa.
Fungulia mbwa.
Eh?
Na panga hapa nitamkata mtu la shingo.
Utafanya nini sasa?
Namkata panga na nitaoa huku.
Amani.
Ya, amani.
Nakuja.
Nini jamani, nini tena?
Habari yako?
Sawa.
Nahisi wewe ndio unaitwa Tika eh? Samahani, mimi naitwa Makulunga, ni mkuu wa kituo. Nimepata taarifa yako leo asubuhi na ugeni kutoka Dar es Salaam ambaye ni huyu naongozana nao. Naomba mjitambulishe.
Vipi? Mimi naitwa Inspector Nelson.
We chizi. Wewe nitakuumiza. Yaani kitu ambacho nitakuja kuonyesha kitu ambacho akieleweki hapa. Wewe unajua nyanya zimepanda bei. Yaani nalima kwa tabu, nanunua kwa tabu hapo.
Hiyo mimi
200 ambayo ulochukua.
Nimetokea katika kituo cha kati Dar es Salaam.
Naitwa Selina Matias, ni afisa polisi wa Dar es Salaam.
Jamani, wewe Loveness wewe.
Naitwa Selina Matias, ni afisa wa polisi wa Dar es Salaam.
Kamateni.
Jamani, watu wengine wanaweza kutembea na majini mfukoni hivi. Yaani wewe.
Ndugu Tika, kutokana na utambulisho huo, kuna taarifa ambayo tumepata, kuna tukio lilifanya Dar es Salaam. Kuanzia sasa huko chini ya ulinzi.
Jamani. Unajua actually.
Tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Tatizo nini jamani? Tatizo nini?
Kesi ambayo inakukabili.
Kuanzia sasa
Tunaomba tu.
Naomba elekee. Naomba elekee.
Mbele tembea.
Loveness, love. Hii shabash. Malbuk.
Toka hapa na mimi.
Na nini? Malabuk. Shabash.
Tatizo ni nini?
Tembea mbele.
Tatizo ni nini?
Utaenda kuja kituoni.
Sasa tutaendaje bila kujua tatizo?
Tika wewe toba.
Wewe utaenda kujua mbele.
Watende mama.